Yule mtu ambaye alishaongea na yule mshefa akanifuata nje, akaniambia ngoja nikwambie, acha ushamba, wewe ni kahaba, kwani mimi sikujui? Wewe ni kahaba, unajiuza. Acha kuzunguka kana kwamba wewe ni msmart, wakati umetoka Tanzania umekuja huku na unafanya biashara ya kujiuza na kutafutia dili la maana, alafu unaanza kuniletea mapozi. Acha mapozi ya kipumbavu. Hakuna mwanaume wa maana yoyote pale kwenye ile meza ambaye labda unaweza ukahisi akuone wewe ni msafi. Wote wale ni washenzi tu. Changamkia dili hili, huyo mzungu yuko vizuri. Nikamwambia lakini sio leo. Akaniambia lini sasa? Lini sasa? Maana yeye amekuelewa pia. Nikamwambia nitakutafuta, nipe namba. Kweli aliweza kunipa namba. Akaniambia nakutegemea, usiniangushe. Mimi mzee nitamwambia ulipata emergency kidogo, nimeshazungumza naye, utapata mpunga wako wa maana. Nikamwambia poa. Rahma anasema niliweza kuambia niko tayari na waliweza kuleta gari au wenyeji wangu ambao ndo na watumikia katika kazi hii ya ukahaba kwa ajili ya kuweza kulipa deni. Kweli gari ilikuja na wakanichukua, nikarudi moja kwa moja mpaka nyumbani. Nimerudi vipi? Nikaambia nashukuru, nimefurahi, nimeenjoy. Natamani mimi natoka kila weekend kwa sababu nikitoka naona kama nasikia vizuri zaidi. Lakini huyo bosi akaniambia sio vizuri kuweza kutoka, mji umechafuka sana huu. Unaweza ukaenda sehemu ukachomwa hata visu. Sio vizuri kuweza kutoka toka, usituone sisi tunashinda ndani, ndio sehemu salama zaidi. Hizi out out tunazifanya mara chache kwa sababu si salama sana kutoka toka kwenda kwenye maklab. Nakumbuka nikasema okay, haina shida. Lakini niliendelea kufanya kazi na huku nikipata chance ya kutoka. Kutoka siku zile nilipokuwa nimetoka, nikakutana na wale watu, nikapiga nao story za hapa na pale. Nilipotoka tena nilienda sehemu ile ile tena. Nimefika pale nikakuta tena kuna Waafrika na baadhi nikaweza kukutana nao wale ambao tulikutana nao siku zile, wako pale, wapo tu, onekana wanakula wanakunywa hivyo, na ni sehemu ambayo kuna wazungu wengi, yani wazungu wako wengi, Waafrika wako wachache sana, na wao wako pale. Kama kawaida niliweza kwenda zangu counter. Nimeenda counter, aliweza kuja mmoja mkaka wa Kiafrika, akaja akaniambia vipi, tujoin kwenye meza pamoja. Nikaambia poa, kwa sababu kuna wawili nilikuwa nimewaona kipindi kile ambacho nilikuwa nimekuja. Wakaniambia vipi, hii tumekutana tena leo, napenda sana eneo hili. Nikaambia ya, mara moja moja napendelea kuja hapa. Wakaniambia vizuri. Basi nikawa nimeketi hapo. Kumbe katika hawa ambao tulikaa nao siku zile na wako hapa, naona waliweza kumtaarifu yule ambaye aliweza kuzungumza na yule mshefa. Kwa hiyo inaonekana waliweza kumpa taarifa, kwa sababu sio muda mrefu akawa amefika. Akaniambia vipi bwana Rahma, na huku akiwa ameshika jina langu kabisa, yani kana kwamba mtu yani tunafahamiana. Na kati mimi nilimuona tu siku zile pale. Akaniambia njoo tuongee, tukaenda pembeni. Akaniambia nikwambie Rahma, yule mshefa alikuelewa, ananisumbua sana. Yani alikupenda sana. Na shida yako ulisema utatutafuta afu ukutafuta. Vipi bwana, kama vipi leo mmalizane naye? Mimi nikamwambia yuko wapi? Akasema yupo, nikimcheki tu anaweza akaja around hapa. Nikamwambia poa, cheki naye. Kweli alienda kucheki naye. Alipocheki naye na huku mimi nikawa nimekaa na yeye. Akaniambia vipi Mishe, una passport? Akaniuliza. Nikamwambia unajua nini kuhusu mimi? Akasema sio unajua nini kuhusu wewe, sema najua nini kuhusu wanawake wa Kiafrika ambao wanakuja huku. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia hapa una passport, si ndio? Passport yako imenyang'anywa, si ndio? Nikamwambia ni kweli, umejuaje? Akasema najua. Sasa mimi niko hapa town siku nyingi, najua wanawake wengi wa Kiafrika wanavyokuja huku na kufanyiwa mambo ya ajabu, najua. Kwa hiyo vipi, umefikisha kiwango gani uweze kuwamalizia pesa yao? Nikamwambia acha tu, usitake nianze kulia hapa, nazidi kuchanganyikiwa. Akaniambia nikwambie kitu, ni ngumu sana kuweza kupata pasipoti yako, ni ngumu mno. Cha kwanza ninachoweza kukushauri kufanya, relax. Unasikia? Relax. Hicho ndicho kitakachokusaidia, kwa sababu hiyo passport upati leo kesho, yani hawa watakutumikisha kwa sehemu kubwa ya maisha yako mpaka utakapopata tajiri mwingine. Nikaambia unamaanisha nini? Akasema unadhani kiasi ambacho wamekwambia Hata ukiwapa chote unadhani watakupa passport yako? Wataendelea kukutesa kwa hiyo passport, watakutesa, utatumika, utatumika, utatumika na hakuna passport utakayopata.
Ripoti ya leo ubaoni.
Rahma Mtanzania mwenzetu anasema alinichanganya sana. Nikaambia unajua mimi napambana kwa ajili ya kuweza kupata passport yangu. Akaniambia ndio maana nimekuambia relax. Ngoja nikwambie. Ongea na huyu mshefa. Huyu mshefa hawezi kukusaidia kuhusu ya mambo ya nini. We piga pesa, sawa? Alafu fanya kweli, next time mshefa akuelewe zaidi. Nikaambia poa. Kweli aliweza kuja huyo mwanamume mzee wa kizungu. Amekuja pale kaonekana kafurahi sana kuniona. Akaniambia tumekutafuta sana. Nikamwambia nilikuwa busy mambo ya hapa na pale, lakini leo imekuwa ni siku ya pekee tumeonana. Kama kawaida nimeshajifunza tekniki mbili tatu za kujishebedua kwa mteja, mapozi hapa na pale nikaanza kuyaonyesha. Basi huyu kaka akaniambia nimefanya kwa sehemu yangu, maliza. Maliza mwenyewe, jitengenezee njia mwenyewe ya kuendelea kuwa na mrija wa kuchuma fedha, ni wewe mwenyewe sasa, kazi kwako. Ndio maneno alioniambia. Basi niliweza kukaa na huyu mshefa, akaniambia unaishi wapi? Nikamwambia naishi sehemu ambayo utaijua siku moja. Akaniambia nimekupenda. Nimekupenda sana. Na maanisha kusema nimekupenda. Mzee wa kizungu ndivyo alivyoniambia. Nikacheka. Nikamwambia umenipendea nini mimi? Akasema nimependa tu vile unatabasamu. Nimependa style ya nywele zako pia. Nikacheka kwa sababu mimi nimenyoa. Nimenyoa kistaili tu. Sasa anasema amefutiwa na nywele zangu, yani sielewi. Nikabaki tu na tabasamu. Akasema zaidi pia napenda tabasamu lako. Huyo mzee wa kizungu aliweza kuniambia haya. Akaniambia mimi ni mzee, nataka company. Unaweza ukanipa company? Nikamwambia yes, ndio maana niko hapa. Lakini mimi nakuwa niko busy sana. Hata sitakaa muda mrefu sana. Lakini nitakuwa najitahidi pale ninapopata nafasi kuweza kuja kuonana na wewe. Akaniambia kitu gani kina keep busy? Ukiwa na mimi vitu vyote vinavyo keep busy havina maana. Unafanya kazi? Kazi gani unafanya? Nikamwambia ni mapema sana kuweza kukueleza, lakini elewa hivyo. Akaniambia nimeshamlipa pesa tajiri yako. Nikashtuka, tajiri yangu? Akasema ndio. Nikamwambia tajiri yangu yupi? Akasema sio yule uliokuwa naye, nimeshampa pesa zote. Nikashtuka. Nikaambia tajiri, lakini sikutaka kuendelea tena kujaji. Nikasema atapambana naye yeye mwenyewe. Yaani kumbe pesa kashachukua. Ndio hivyo sasa, unajua tunazidi kujifunza vitu tofauti tofauti kila siku. Huyo mzee wala hana mambo mengi. Nakumbuka tulibaki hapa hapa kwenye baa. Zaidi zaidi alikuwa tu akiniangalia, akipenda ninavyocheka, akinishikashika tu sehemu mbalimbali za mwili tukiwa hapa. Na mimi nikamwambia muda umeenda, natakiwa niondoke. Akaniambia sawa. Akaniambia sasa tuanze kuwasiliana mimi na wewe. Sitaki tena habari za bosi wako, kila kitu bosi wako, kila kitu bosi wako. Nikamwambia haina shida. Nikamwambia sasa wewe nipe business card yako. Akaniambia mimi nataka tuwasiliane na wewe. Unaanza kuniambia mambo ya business card, unipe ya kwako, mimi nataka unipe namba yako. Lakini mimi sina namna ya kuweza kumwambia tukachati mimi na yeye kwa namna zozote zile, kutokana na mazingira ambayo ninaishi. Nilimwambia nipe namna ya kuwasiliana na wewe, kila kitu mimi nitakutafuta. Akaniambia basi nitakuelekeza mpaka napoishi. Sawa. Nakumbuka akanipa business card. Akaniambia siku utakayoona uko bored, unataka uje ujoin na mimi nyumbani kwangu, utulize akili, tuzungumze mawili matatu, utapiga hii namba, huyu mtu atakuleta mpaka nyumbani kwangu. Mimi ni mtu mzuri tu, niamini mimi. Nikabaki tu nacheka, unajua huyu mzee, maana ni mzee sana. Nikamwambia sawa. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Rahma. Rahma anasema hii ni safari ya maisha yangu. Nimekuja huku, nimeshaanza sasa kupambana na mazingira ya huku, kwa sababu siku zinaenda, nazidi kutumika. Sijui lini nitafikisha kiwango cha fedha nipate pasipoti yangu. Naelezwa kwamba hata nikimaliza kiwango hicho cha fedha Mimi nitaendelea kuwa mtumwa kwa watu ambao wamenileta huko. Sentensi ambayo ilinichanganya, ambayo nilikosa majibu. Hii sentensi ina maana gani? Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Rahma. Kwa nini Rahma anatueleza haya yote? Ni furaha yangu msikilizaji kuendelea kufuatilia mkasa huu kiundani zaidi, tukijifunza kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Rahma. Asante kwa Airtel Tanzania, Airtel Super 4G ambao wametupa nafasi katika ripoti ya leo. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Veronica Frank, asante.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok,
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.